Nayajua, nilikuwa sijui kama duniani kuna mabasi. Tuoneane tu huruma kwa kweli. Hii ndo dunia mpendwa. Haleluya. Sasa hiyo siku nikaota ndoto. Niliota ndoto. Nikaota ndoto kwamba ninatokea Kahama mjini, nimepanda basi. Mimi haya mabasi niliyaona kwenye ndoto zamani, ndo nikaja nikayaona huku. Nimepanda basi, nina katoto ka kike, natokea Kahama mjini, inavyoonekana ni nyumbani kwetu, naelekea Dodoma nyumbani kwangu. Sio, naelewa mimi? Lakini nikashtuka. Kwanza sijawahi kuliona basi, ni mavitu, yani linasemekana ni basi, kumbe yako hivi. Nikaamka asubuhi, nikaanza kuwaelezea mwenzenu, nimeota ndoto, nimekonda kweli, niko hivi. Nimeota ndoto mwenzenu, ehe. Nimekuwa nimepanda basi, ninatokea Kahama. Kahama sijui, niliona tu kwenye ramani. Ninatokea Kahama, nina katoto ka kike, naelekea Dodoma nyumbani kwangu. Dodoma yenyewe naisoma kwenye ramani. So najua, yani ilikuwa ni ndoto, kitu cha ajabu. Halafu nina furaha ya kutoka huku ndani. Walicheka sana, akasema sasa huyu huko Dodoma ataendaje? Huko Kahama kwenyewe ataendaje? Haijulikani. Tuko kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nalelewa na dada yangu, ikapita miaka, ikapita, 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 ikapita. Mwaka 2007, shemeji yangu akaja kununua nyumba mjini Kahama. Shemeji yangu alikuwa ni mfanyabiashara. Akaja akanunua nyumba Kahama. Na mara kufumba na kufumbua, tumehamia Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumehamia Kahama. Sasa hii ndoto mimi nikasahau kabisa katika maisha yangu. Ndio maana nilikwambia muota ndoto huwa hafi. Sio, unanielewa? Ninapozungumza hivi kuna watu mkumbuke tu ndoto zenu, inawezekana mmeshaziacha pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka imepita hapo, imepita, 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 nimehamia Kahama, nimehamia Dodoma. Tayari nimeolewa Dodoma. Ninaishi Dodoma. Siku moja tulikuwa tunatokea kwenye mkutano Kigoma, nikiwa tayari nina katoto kangu kana miezi 8, wa mtoto wangu wa kwanza. Sasa tukapita Kahama kwa dada yangu, tukalala pale. Kesho yake alfajiri tukaamka, tukaenda kupanda mabasi Kahama, mimi na watumishi wenzangu. Sasa kuna magari fulani, sikumbuki hilo kampuni. Sasa kipindi kile yalikuwaga yanatoka magari yanakimbizana. Hapo mwaka gani unajua? Mwaka 2014. Sasa tumetoka hapo Kahama mjini, waliowahi kufika Kahama, tumetoka pale stendi, tumefika pale wanaita sehemu moja Phantom. Magari yakawa yanakimbizana. Yaani kampuni na kampuni, makampuni ni kampuni lile lile. Sasa sikumbuki, sijui moja lilikuwa linaenda Mwanza, moja linaenda Dar. Sasa la kwetu lilikuwa mbele. Yalikuwa yanakimbizana sana kwenye ile kona. Likapita lile lililokuwa la kwetu, lililokuwa limetukimbiza, likapita mbele. Alafu baadaye likapita lile la kwetu. Wakati lime overtake tu la kwetu, lile tunali overtake likaanguka. Liliua watu wengi sana, wengi. Sasa kile kishindo puu, mimi pale pale ikaja ile picha yote niliyowahi kuota, ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtazama mtoto, ni sura ile ile niliyoiona kwenye ndoto nikiwa na miaka 13. Ile ile. Nikaiona sura ile ile. Sasa mimi nikaanza kulia kwa uchungu sana. Nilishangaa sana, nilishikwa na uchungu mkubwa sana. Ile picha niliyoota miaka mingi, kama miaka 13 iliyopita, mimi ndo nikaikumbuka ile ndoto, ikaja vile vile nilivyoota, na lile basi nililoliona natoka Kahama naenda Dodoma ni lile lile nililoliona kwenye ndoto miaka 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kulia. Sasa dada yangu hata kabla alikuwa ametusindikiza, kabla hawajafika nyumbani, Huo uvumi ukaenea kwamba basi fulani limepata ajali. Sasa sisi basi letu liliendelea na safari. Kumbe dada yangu amekuja pale, kulikuta ni basi, sijui na yeye hakuwa amekariri ni namba ya basi, akaanza kutafuta kati ya watu waliokuwa wamekufa. Wanatafuta, wanatafuta. Sasa mimi nalia, niko kwenye basi, hata simu sikuikumbuka. Ametafuta, ametafuta mpaka imefika kwenye saa 3, kwenye saa 2 tumefika Nzega. Ndo naacha sasa kulia, nikachukua simu niangalie, nakuta miskolu nyingi sana za dada yangu. Ndo nampigia simu, anasema hivi, nimeshika maiti za kila namna sijakuona. Nilikuwa najua umekufa mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba Mungu akitaka kukuonyesha mambo yako ya kesho huwa anatumia ndoto. Sisi tunaelewana? Huwa anatumia ndoto kukuonyesha uhalisia wako. Sasa kwa mtu ambaye nafsi yake imekamatwa, lile lango linakuwa halina kazi, halifanyi kazi. Kwa hiyo ndio maana unaota tu na hayo maluweluwe, huwezi kupata mwelekeo wa maisha yako. Ni dalili mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, dalili ya pili, unakuwa ni mtu ambaye huna amani. Watu wengi, yani naposema huna amani, sijui unanielewa. Yani ni mtu ambaye unaishi kwa hofu. Yani moyo wako una wasiwasi hivi, moyo wako haujatulia. Unaishi kwa, yani hauna amani. Moyo wako una wasiwasi, ndani yako umejawa na hofu, ndani yako umejawa na yani vitu, yani hauna utulivu ule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingine moyo wako unasikia unalipuka. Mara nyingine umekaa hivi unashangaa moyo umefanya pa. Hebu fanya hivi. Wangapi hizo dalili mnazo? Unasikia tu moyo pa. Yaani maana yake moyo wako unafanyiwa, nafsi yako inafanyiwa mambo. Haleluya. Lakini jambo la tatu, unafarakanishwa na watu. Kwa lugha nyingine, unakuwa na mtu mwenye roho ya kukataliwa, yaani kusingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wamesingiziwa uchawi wakati sio wachawi. Maana yake nafsi ya mtu huyo imekamatwa ikakonektiwa na wachawi. Kwa hiyo wachawi wanaitumia, anaonekana yeye mchawi wakati sio mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matukio ya kusingiziwa kwako ni kawaida. Kugombana na watu ni kawaida. Yaani kudhulumiwa ni kawaida. Yaani hauna haki. Haleluya. Kwa sababu tayari nafsi yako imefanyeje? Imekamatwa. Lakini jambo lingine, unasongwa na majanga mbalimbali. Unasongwa na majanga. Yaani kila matatizo yanayojitokeza lazima na wewe umo. Majanga tofauti tofauti. Sijui leo huna pesa, sijui kesho huna hiki, umejaribu kufanya hiki huwezi kufikia malengo. Yaani majanga, majanga, majanga ya kila namna yanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, magonjwa yanakuandama. Magonjwa yanakuandama. Hizo ni dalili za mtu ambaye amekamatwa nafsi yake. Haleluya. Unaweza tu kusoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 35 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Zaburi 88 mstari wa 3. Daudi analia sana. Anagundua nafsi yake imekamatwa, na ndio maana anaishi kama ndege. Anasema naishi kama ndege. Leo niko hapa, anakimbizwa. Ingawa alikwisha kupakwa mafuta kama mfalme, lakini bado anakimbizwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakataliwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Haleluya. Hizo ni dalili. Sasa hizo dalili wangapi mnazo? Nataka tushughulike kwanza na hao. Leo tutaomba tu sehemu nyingi nyingi sana. Kama umegundua hizo dalili unazo, simama tuombe. Kama umegundua hizo dalili unazo, simama tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tuko tu kazini baba, sio mbaya.
Tutapumzika tukimaliza kazi. Tuko kazini. Ni watu wachache tu, si ndio?
Amen.
Ndio wana hizo dalili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame wote sasa. We kama huna, muombee ambaye anayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya kufungua kila nafsi ilipokamatwa. Nafsi za watu zimekamatwa, tuombe kuzitoa kwenye ardhi, kutoka kwenye milima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapa tutaombea mambo tofauti tofauti ambayo Mungu alizungumza na mimi kwamba hayo yakikaa vizuri kuna mabadiliko makubwa sana. Fuatishe na maneno haya sasa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba rehema zako katika mawazo, katika kunena, mahali popote ilipokamatwa,
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba rehema zako katika mawazo, kurudisha nafsi yangu mahali pa
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Sasa tunaingia kwenda kuombea vipengele kwa vipengele.
Amen.
Naomba tu watumishi wa Mungu tuombe sisi sote. Haleluya. Sasa tunaingia kwenda kuombea eneo la elimu. Tuombee eneo la elimu. Kuna watoto walikusudiwa kufika mbali, lakini eneo la elimu imekuwa kazi, imekuwa shida. Wengi wao kuna tabia fulani zimenyanyuka kwenye maisha, lakini wengi wao wameshikwa na magonjwa, wengine macho, mwingine amekuwa mdhaifu hivi, mwingine tabia mbaya imeibuka, mwingine hivi, lakini lengo ni kuzuia nini? Elimu. Bwana Yesu asifiwe. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuamini ya kwamba wewe ni Bwana wa yote.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakuamini ya kwamba wewe ni Bwana wa yote.
Neno lako linasema usimwache elimu aende zake.
Neno lako linasema usimwache elimu aende zake.
Na mimi siku ya leo, juu yangu mwenyewe, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu ninatangaza kuikomboa elimu kwa damu ya Yesu.
Na mimi siku ya leo juu yangu mwenyewe, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu ninatangaza kuikomboa elimu kwa damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu popote ilipokamatwa, asili ya elimu kwenye kijiji hiki, kwenye wilaya hii, kwa damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu popote ilipokamatwa, asili ya elimu kwenye kijiji hiki, kwenye wilaya hii, kwa damu ya Yesu,
Hebu nenda sasa, ifuate elimu, rudisha asili ya elimu
kwa jina la Yesu Kristo narudisha asili ya elimu, chekechea, shule ya msingi, sekondari, vyuo, form 5, form 6, kwenda unit, kwenda chuo, kwenda vyuo, vyuo vikuu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwenye chekechea, achia shule ya msingi, achia sekondari, achia chuo, achia form 5, achia form 6, achia chuo kikuu, achia ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu, PhD, PhD ya kwanza, PhD ya pili, PhD ya tatu, kwa damu ya Yesu Kristo, PhD ya nne, kwa damu ya Yesu Kristo, achia elimu kwa watoto wangu, achia, achia kwa Karen, kwa Rehema, kwa Domexi, kwa Baraka, kwa Joshua, kwa Emmanuel, kwa Hana, kwa Victoria, kwa damu ya Yesu Kristo, achia ndani ya uzao wote wa watoto wangu, achia ndani ya uzao wote, hata kwa ndugu zangu, ndani ya uzao wote, hata kwa majirani, hata kwa watu wa kanisani, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa Achia nguvu ya uchawi, achia nguvu za mapepo, achia nguvu za majini, achia nguvu za magonjwa, achia nguvu za kupofuka, achia, achia, achia nguvu ya kuchanganyikiwa, achia nguvu ya kuvuta bangi, achia, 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 achia nguvu ya madawa ya kulevya, achia nguvu ya tabia mbaya, achia, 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 achia nguvu ya usherati, achia nguvu ya uhuni, kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashanda rabasika karabashaka rabashanda rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kama una mtoto wako anasoma, hebu muombe mtoto wako, sema narudisha elimu kwa watoto wangu. Inawezekana wewe ni mzee kwa sasa hivi uhitaji elimu, hebu ombea watoto wako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tuma damu ya Yesu Kristo ikakomboe fikra, ikakomboe akili, ikakomboe ufahamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiapisha ardhi ya Iramba, achia elimu ya watu hawa, kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba elimu ya eneo hili limekombolewa, watoto wamekombolewa kutoka kwenye laana ya kushindwa, kutoka ya kutokufikia malengo. Ninatangaza roho ya mapoza haina nafasi kwenye elimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia damu ya Yesu, na ituma damu ya Yesu, na ituma damu ya Yesu ikawatoe kwenye asili ya kushindwa, ikawatoe kwenye asili ya kukataliwa, ikawatoe kwenye asili ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma damu, natuma damu ya Yesu Kristo, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, Nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba inakomboa wazawa wote. Rabashanda rabasika, rabashanda rabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema Bwana analituma neno lake kutuponya, kututoa katika maangamizo yote. Siku ya leo ninatangaza maangamizo ya kutokuwa na elimu, ninatangaza kunyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Achia elimu, nguvu ya magonjwa, nguvu ya umasikini, nguvu ya kukosa pesa, nguvu ya afya mbaya, kwa damu ya Yesu Kristo.
Siku ya leo ninatangaza watoto hawa watakapoingia darasani, nguvu ya kuelewa, nguvu ya kukumbuka, katika jina la Yesu, hekima na maarifa ikatembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
Kukosa fedha, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya umasikini, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa watoto wote, achia kwa wote wanaonihusu, kwa damu ya Yesu Kristo, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Sante Bwana Yesu kwa sababu wamekombolewa kifikra, kiufahamu, kiakili kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa sababu Jehova umelitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudi tunaenda kuombea eneo la ndoa. Eneo la ndoa, watumishi wa Mungu. Sasa omba na wewe jamani. Wewe unajua una tatizo la ndoa, halafu unakaa hivi. Itaisha na hii sehemu utabaki hivyo hivyo. Sio, unanielewa? Kwa sababu ngome inawezekana iko ndani yako. Inawezekana we mwenyewe tabia zako ndio zimesababisha changamoto kwenye ndoa. Inawezekana. Sasa nilizungumza nikasema kuna mashetani ndani ya watu. Hasa kama ndani yako liko pepo linalomsumbua mwenzako, halafu wewe hutaki kuomba, kataa. Sema chochote ambacho kinasababisha ndoa yangu isiwe na amani, itoweke, iniachie. Unajua, ngoja nikwambie, inawezekana unamuona mwenzako mbaya, kumbe wewe ni mbaya kuliko yeye. Wamama mpo? Inawezekana ukawa unamuona baba tu ndo mbaya, kumbe na wewe una ubaya. Inawezekana umekuwa hata sababu ya mume wako asikae kwenye wokovu. Au inawezekana wewe ndio umekuwa sababu ya mke wako asikae kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuombee hilo eneo. Mungu anapenda ndoa na Mungu hapendi watu kuachana, si ndio Biblia inasema hivyo, watumishi wa Mungu. Asi inapofika mahali kwenye ndoa tunaishi kama jehanamu, inakuwa sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wamama wengine wanatamani waachike, lakini kwa sababu tu kale kaulokola anaogopa, yupo kang'ang'ana, lakini huyu mama ana uchungu, akifa anaenda jehanamu hata ni leo. Sio, unanielewa? Sasa namna hiyo, kumbe tunamhitaji Mungu. Tuombee eneo la ndoa. Shetani amekuwa akilitumia sana eneo la ndoa kwa ajili ya kuharibu kanisa. Kanisa linaanzia nyumbani. Watoto wazuri wanaanzia nyumbani. Watoto wanapokuwa wanakuwa wanaangalia baba na mama wanaishije. Wakikuta kuna tabia zingine wamechukua kwenu. Kwa hiyo leo unaweza ukawa unalaumu, kumbe tabia zingine walichukua huko. Biblia inasema mama mtukanaji, binti ataacha kuwa na tabia ya kiburi na utukanaji. Kama wewe mama unatukana mume wako, wewe babu unapiga mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Unategemea unatengeneza familia gani? Kwa hiyo kuna ndoa nyingi watu zitawafanya waende jehanamu. Kumbe tunatakiwa tuziombee. Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Fuatisha maneno haya, sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako siku ya leo, tunaomba utusamehe.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako siku ya leo, naomba utusamehe.
Unaposema kanisa, maana yake amani ya kweli inatakiwa kuonekana.
Unaposema kanisa, manake amani ya kweli inatakiwa kuonekana.
Kwenye kanisa la nyumbani kwangu hakuna amani.
Kwenye kanisa la nyumbani kwangu hakuna amani.
Kanisa la watu wa Ilamba hakuna amani.
Kanisa la watu wa Iramba hakuna amani.
Tunaomba utusamehe.
Tunaomba utusamehe.
Tumekutenda dhambi, tumeshindwa kukukaribisha kwenye nyumba zetu.
Tumekutenda dhambi, tumeshindwa kukaribisha kwenye nyumba zetu.
Siku ya leo naomba rehema zako zitufuate kwa jina la Yesu.
Siku ya leo naomba rehema zako zitufuate kwa jina la Yesu.
Naomba damu yako imiminike kuanzia ndani yangu na kwenye ardhi yangu, ili e Bwana, hii roho ya mafarakano iondoke kwenye nyumba zetu, iondoke kwenye jamaa yetu, iondoke kwenye jamii zetu kwa jina la Yesu.
Naomba damu yako imiminike kuanzia ndani yangu na kwenye ardhi yangu, ili e Bwana, hii roho ya mafarakano iondoke kwenye nyumba zetu, iondoke kwenye jamii yetu, iondoke kwenye jamii zetu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninamkemea yule haribuye ndoa kwenye nyumba zetu, kwa jamii zetu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninamkemea yule haribuye ndoa kwenye nyumba zetu, kwa jamii zetu, kwa jina la Yesu.
Wewe shetani unayeharibu ndoa, achia, Iachie Iramba, achia Makunda kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe shetani unayeharibu ndoa, Achia, iachie Iramba, achia Makunda kwa jina la Yesu Kristo.
Inawezekana umepandwa kwenye ardhi, ninakung'oa, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa.
Inawezekana umepandwa kwenye ardhi, ninakung'oa, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa.
Leo ninang'oa pando la mafarakano, pando la mateso kwenye ndoa, kwa makabila yaliyopo maeneo haya, ninang'oa kwa jina la Yesu desturi zenye uharibifu kwenye ndoa kinyume na sheria ya Mungu, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Leo nakung'oa roho ya mafarakano, pando la mateso kwenye ndoa, kwa makabila yaliyopo maeneo haya, ninang'oa kwa jina la Yesu. Desturi zenye uharibifu kwenye ndoa, kinyume na sheria ya Mungu, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninatangaza amani kwenye nyumba zetu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo natangaza amani kwenye nyumba zetu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, karibu kwenye maisha yetu, karibu kwenye ndoa zetu, karibu tuongoze katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, karibu kwenye maisha yetu, karibu kwenye ndoa zetu, karibu tuongoze katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Jehova kwa sababu umeingilia kati.
Na nikushukuru Jehova kwa sababu mengi.
Naam, nafanya agano na wewe katika jina la Yesu.
Naam, nafanya agano na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wangapi wanataka kufanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka? Achana na hii sadaka ambayo tayari umeshatoa. Biblia inasema Mungu anauliza, natafuta wacha Mungu wangu wale watakaofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Haleluya.
Amen.
Yupo mtu wa namna hiyo? Kama upo nyoosha mkono. Nimegusa pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kwenda kuombea sadaka. Nikusanyieni watakatifu wangu wale waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Sikiliza, hakuna agano bila sadaka. Naomba nikupe mfano huu. Nakumbuka kipindi nimeokoka, baada ya miezi miwili watumishi waliporudi, mtumishi alikuja akafundisha kwa habari ya Isaka. Wale mnaofuatilia shuhuda zangu nafikiri hiyo huwa naianzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi akazungumza akasema, ilikuwa Jumamosi kama alivyokuwa anatangaza mchungaji hapa. Akasema hivi, akafundisha akasema kwamba Mungu ili autazame moyo wa mtu huwa haangalii hivi. Moyo wa mtu unakwenda kwa maelezo ya sadaka. Akasema kwamba mtu ambaye anataka kufanya agano na Mungu, usitoe sadaka kwa sababu unatoa, mtoe Isaka wako. Alifundisha hivyo. Sasa wakati amefundisha hivyo, na mimi nafikiri nimejaribu hata kueleza tena hapa, nilikuwa na hali ngumu, watumishi wa Mungu, nilikuwa na hali ngumu, Mungu ndo anayejua. Sasa mimi nikasema, mimi hii hali imenichosha, nataka kufanya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema ile sadaka, mwambie Mungu nataka mambo matatu. Mimi nikarudi nyumbani, nakumbuka nilikuwa na 5,000 kwa kipindi kile, na hiyo 5,000 ndio ilikuwa kubwa kuliko zote, yani ndio ilikuwa hela yangu ya mwisho kiukweli. Nikasema hii naitoa. Sasa alifundisha yeye akasema tulichukua bahasha uweke kwenye mto wako ilalie. Na mimi nikaweka usiku nikailalia. Nakumbuka ilipofika saa 11, ilipofika saa 10 alfajiri, nikasikia sauti inaniambia hivi. Nilikuwa naitwa Rebeka. Rebeka. Nilibatizwa Rebeka nikiwa mdogo kanisa la FPCT. Rebeka, nitolee Isaka wako. Mimi nikasema Isaka wangu ni nani? Sasa mimi nikatulia. Kumbuka huku utotoni nilikuwa nimefundishwa na mchungaji wangu wa FPCT kuhusu Mungu, kuhusu kusikia sauti ya Mungu, Samueli alivyoisikia. Na jina la Rebeka nililichagua kwa sababu niliona Rebeka, mimi nilifurahishwa tu hapa. Rebeka alipomuona mmeo akitembea kwenye bustani akashusha shela yake pale tu. Mimi ndo unajua unaweza ukachagua jina kwa sababu kuna story fulani umeisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaambiwa nitoe Isaka, nikauliza Isaka ni nani? Ya kwanza. Sauti ya tatu ikaniambia nitolee simu. Nilikuwa nimenunua kasimu kwenye biashara zangu ndogo ndogo nilizokuwa nafanya, ndo kalikuwa kananisaidia. Kasimu fulani hivi kalikuwa kanaitwa Motorola. Nilikuwa nimenunua 35,000 kapya. Kana wiki hizi mbili.
Sasa nikasema nikikatoa haka sina nyingine na sina mtaji. Mtaji nilisema Mungu namtolea mtaji yote. Mtaji wangu ulikuwa 5,000. Na ndo huo huo nikatoa. Sasa anataka tena na kwa sababu nilikuwa na shida, nataka kutoka nilipokuwa, lakini nilisikia kumpenda Mungu. Sikuwa natamani dunia, sikuwa natamani kitu chochote. Kwa hiyo nikaichukua ile simu nikaenda nikaiweka. Nilitoa mimi nalia kwa maumivu. Nililia sana kwamba sasa sina mlango, sioni chochote tena kingine, nikaipeleka. Siku nimeipeleka ilikuwa Jumapili jioni kama hivi leo. Nikaitoa ile sadaka. Nikalala usiku wa kuamkia Jumatatu, usiku wa kuamkia Jumanne. Na ndipo ile shuhuda nasimulia Mungu alinitokea usiku wa manane. Lakini mimi niliomba mambo matatu kwenye ile sadaka. Jambo la kwanza nilimwambia Mungu nataka kukutumikia kwa sababu sina jipya. Nilimwambia hivyo Mungu, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mimi niliamini wachungaji hawatesi wake zao. Si unanielewa? Niliamini hivyo mimi. Na niliamini wachungaji hawachepuki. Na mimi kiukweli toka utoto sipendi, kwa sababu Wasukuma wanaoa wake wengi. Na mimi sikuwa napenda kabisa kuwa mke wa pili wala kuletewa mke mwingine toka utoto. Kwa hiyo nikasema Mungu nipe mwanaume mchungaji. Si unanielewa? Lakini jambo la tatu, mimi niliomba nikamwambia Mungu, mtoto wa kwanza ni mtumishi wako. Haleluya.
Amen.
Jamani, mimi yote hayo yalishatiki. Lakini kwa sababu gani? Nilitoa moyo wangu. Nilitoa moyo. Ukisikia Biblia inasema mwanangu nipe moyo wako. Na ndipo baada ya siku ya usiku wa kuamkia Jumanne, na ndipo Mungu akanitokea. Akasema na mimi kuanzia maisha 1, 2, 3 mpaka hivi leo. Haleluya.
Amen.
Akasema na mimi yote. Na baada ya hapo kweli nilipata mwanaume. Kumbuka mume wangu wakati ananioa alikuwa tu ni kijana aliyeokoka, lakini sasa hivi ni mchungaji. Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine, kumbe ule uchungaji niliokuwa nautaka mimi, yoyote angenioa angekuwa mchungaji. Si tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakuelezea nguvu ya nini? Ya sadaka ambayo inaambatana na moyo wako. Haleluya. Nataka kwenda kuomba. Kama yupo mtu anayetaka kufanya hivyo, na uombe maombi ambayo unataka uyaone kwenye maisha yako. Uombe maombi ambayo unataka uyaone kwenye maisha yako. Kama mtu yuko, wewe pita mbele uje utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba tukae, niombee sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini hii ni mioyo ya watu, si ndio? Ninaamini hii ni mioyo ya watu. Tuombe. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza na kulinua jina lako kwa ajili ya watumishi wako. Hii nimeinyanyua mikononi mwako ni sadaka. Na ndiyo maana wewe Mungu huwa ni mkali kwenye sadaka, kwa sababu ni mioyo ya watu. Watoto wako, watumishi wa mtoto wako Eli, walipokosea kwenye sadaka uliwaua. Na hata Anania na Safira walipokosea walikufa, kwa sababu ni mioyo. E Mungu, hii ni mioyo ya watumishi wako. Ninainua kwenye madhabahu yako kule juu mbinguni. Ninaomba upokee hii mioyo ya watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa kuwa neno lako linasema kipimo, e Bwana, pimacho mtu ndicho atakachopimiwa. Tena umesema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwajazia na kuwamwagieni baraka hata kusiwepo mahali pa kuweka. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza baraka zako e Bwana. Fuatana na mioyo ya watoto wako wote walionyosha mikono yao kukutolea. Hii ni mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza hakuna hata mmoja atakayekufa kabla ya wakati. Hakuna hata mmoja atakayeteseka na magonjwa. Hakuna hata mmoja atakayeteseka na njaa. Hakuna hata mmoja atakayepotea na kwenda jehanamu. Maana nguvu yako e Bwana atalindwa wakati wa mchana na wakati wa usiku, atatunzwa wakati wa adhuhuri na wakati wa jioni, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaamini ya kwamba hii ni mbegu, na wewe Bwana utamkemea yule alaye, utamkemea yule aharibuye, anayeharibu afya, anayeharibu watoto, anayeharibu uchumi, anayeharibu wokovu, anayeharibu mambo yote. E Bwana, utafuatana nao. Tazama hizi sadaka, watoto wako wana maombi, wengine wanaomba watoto wao, wanaombea watoto wao wafike mbali, wengine wanaombea familia zao, wengine wameleta ndoa zao mahali hapa, wengine wameleta huduma zao, wengine wameleta e Bwana baba zao, wengine wameleta kijiji chao na ndugu zao. Mungu wa Israeli, ninaomba usikie kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayetakiwa kuabudiwa zaidi yako Jehova. Ninaomba Bwana usikie maombi yao kama alivyosema mtumishi wako Sulemani mahali hapa e Bwana, popote watakapokuwa wamefukuziwa mbali, lakini wakitazama mahali hapa e Bwana, uwakumbuke na uwafute machozi yao, usikie kilio chao katika jina la Yesu Kristo. Watakapokuwa wana vita, ninaamini kupitia hii sadaka ufalme wa mbinguni utashuka na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu utajitukuza na utatenda. Hakuna hata mmoja atakayekuwa akilia kwa jambo fulani linalomtesa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ulinzi wako kupitia hii sadaka, kwa sababu Mungu e Bwana, kwenye madhabahu yako hatuwezi kuja mikono mitupu. Ninaamini ya kwamba hizi ndio mioyo yetu, hii ndio inayotuwakilisha kwenye madhabahu yako, kwenye kiti cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakusihi jitukuze na ukajitwalie utukufu. Hakuna hata mmoja atakayeteseka kuanzia sasa. Baba, watakapotoka mahali hapa wakiwa majumbani kwao, utawatunza na hawatashambuliwa tena na wachawi. Komboa lango la ndoto wale waliokamatwa malango yao, ili Mungu apate mwelekeo kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao. Malaika mnaposhuka mkajidhihirishe waziwazi kwao wakati wa usiku, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninatangaza kupitia hizi sadaka, wale wanaosumbuliwa na magonjwa wapokee uzima, uzima kwenye mifupa, uzima kwenye ufahamu, uzima kwenye akili, uzima kwenye nyama, uzima kwenye damu, katika jina la Yesu. Na wale watoto wako Jehova wanaonitazama katika jina la Yesu na kunisikiliza, wape neema inayotoka madhabahuni pako iwafuate popote walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni Mungu utatenda na kufanya. Tazama Jehova Shalomu, ni muda mzuri na saa nzuri, ninawainua mikononi mwako kanisa la FPCT na wachungaji wote waliokuwa Bwana wakishiriki mkutano huu. Naomba baraka zako zifuatane nao na wale wote walio nyuma yao, naomba uwabariki waliopo mahali hapa na ambao hawakuwepo. Damu ya Yesu Kristo inene mema na utukufu wako Jehova ukasimame kuwaongoza na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru hata kwa ajili ya mambo yote ambayo umesema nasi ndani ya hili wiki. Ninaamini Mungu utajitukuza na kufanya kama upendavyo, maana unasema unalituma neno lako kutuponya, kututoa katika maangamizo yote. Ninaamini Jehova neno lako limetumwa nalo litathibitisha mapenzi yako na utukufu wako Jehova tutauona mahali hapa.
Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu hii ni mbegu imefanyika, na Bwana haiwezi kuanguka bure, na neno lako haliwezi kukurudia bure mpaka litakapozaa matunda katika jina la Yesu. Jehova, ninakutukuza na nakuinua kwa ajili ya muda mzuri, narudisha heshima kwako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi karibu kiongozi wa ibada.